Mkurugenzi Mtendaji Halmashauri ya Wilaya ya Nzega, Mwarami Seif, amefanya ukaguzi wa miradi ya miundombinu ya elimu inayoendelea katika kata mbalimbali ndani ya Halmashauri ya Wilaya ya Nzega. Amefanya ukaguzi wa mradi wa ujenzi wa vyumba 4 vya madarasa na matundu 10 ya vyoo unaoendelea katika Shule ya Msingi Wela 2 iliyopo kata ya Wela, mradi ambao unagharimu kiasi cha shilingi milioni 126. Pia amekagua ujenzi wa jengo la awali, uzio na matundu 6 ya vyoo katika Shule ya Msingi Katangwa iliyopo kata ya Mambali wenye thamani ya shilingi milioni 72.8. Amefanya ukaguzi wa mradi wa ujenzi wa vyumba 2 vya madarasa, uzio na matundu 16 ya vyoo katika Shule ya Msingi Mwamakumbi iliyopo kata ya Kamanhalanga, mradi ambao unagharimu kiasi cha shilingi milioni 146.8, na mradi wa ujenzi wa Shule ya Msingi na awali Bukene iliyopo kata ya Bukene wenye thamani ya shilingi milioni 342. Miradi hiyo yote inatekelezwa kupitia mradi wa Boost inayoratibiwa na Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na Tamisemi. Uongozi wa Halmashauri ya Nzega chini ya Mkurugenzi Mwarami Seif unaendelea na juhudi za kuimarisha miundombinu ya elimu kwa kuhakikisha miradi hiyo inatekelezwa na kukamilika kwa wakati kwa manufaa ya Watanzania.